Leo ni siku ya harusi yangu. Dadangu wa kambo alivamia harusi akiwa amevaa gauni la harusi, akamwomba bwana harusi atoroke naye, akanisukuma, maski niliyokuwa nimevaa ikaanguka chini. Kila mtu ukumbini alishtuka alipoona kovu kwenye sura yangu. Dadangu alinitolea maneno machafu akaniita jini. Niliinuka nikampiga teke dadangu, nikamwambia aache kuleta vurugu kwenye harusi yangu. Aliniambia yeye na bwana harusi wanapendana sana. Akasema jamaa amekubali kufunga ndoa na mimi kwa sababu ya pesa zangu. Hasira zilinipanda nikampiga vibao viwili vya haraka haraka. Wageni waalikwa walianza kunong'ona, hakuna mtu aliyetegemea kama bibi harusi anaweza akampiga mtu siku ya sherehe yake. Dadangu wa kambo aliomba msaada kwa mume wangu mtarajiwa. Alimpotezea, akachukua mkono wangu akamwambia mabodyguard wamchukue dadangu akamtupe nje. Nilifurahi nikajua amenikubali pamoja na udhaifu wangu. Tulipofika honeymoon niliondoa maski na nikajiandaa kulala naye. Aliniambia anaenda kulala kwenye kochi. Kesho yake asubuhi nilivyomsalimia hakuitikia salamu yangu. Nilikuwa na huzuni, nikaenda kwenye swimming pool kujiliwaza. Sikutegemea kama ex wake angekuja pale. Alinisukumia kwenye swimming pool, akanyosha mkono wake akajifanya anataka kunisaidia. Nilipokaribia kuushika mkono wake aliinuka, akaanza kunicheka. Akasema hakuna mtu atakayekuja kunisaidia. Nikamvuta akaingia kwenye maji. Nilimzaba bonge la kofi, akarudishia. Tulipigana kwenye maji kwa dakika kadhaa, mume wangu akasikia makelele akaja. Mume wangu alirukia kwenye swimming pool akaja kuniokoa akanibeba. Yule mwanamke aliomba msaada kwa mume wangu. Huyu jamaa akasema anaweza kuogelea. Alinifunika taulo mabegani akamwambia mhudumu awaambie watu wote waondoke. Nilitaka kumshukuru na kumwambia niko sawa, akavuta mkono. Alinilaumu kwa kumvutia ex wake kwenye swimming pool tupigane. Akaniambia nikiendelea na hii tabia atanipa talaka. Nilimpiga kofi nikamwambia kama tunatakiwa kupeana talaka, mimi ndo mtu wa kukupa talaka, sio wewe. Akaniambia,
Unadhani kuna mwanaume atakubali kumuoa mwanamke mwenye sura mbaya kama wewe baada ya talaka?
Baada ya kusikia maneno nilikasirika sana, nikaamua kumpa talaka. Mhudumu alipiga kelele akaniambia navuja damu usoni. Nilipoenda kujiangalia kwenye kioo nilipiga makelele sana, nikapiga ngumi kwenye kioo. Nilipigiwa simu na daktari akaniambia niende hospitali, kovu langu linaweza likatolewa kwa upasuaji. Nikaenda hospitali, kovu likaondolewa.
Je, binti atakuwa na mwonekano gani baada ya kovu lake kutolewa? Je, mshikaji atakubali kusaini talaka baada ya binti kuondolewa kovu? Itaendelea. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi mtukutu ambaye alimtongoza mwalimu wake. Unataka kujua mwalimu wake alimkubali au la? Story nzima iko hapo chini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usishare, usilike, usicomment, usisubscribe. Simu ni ya kwako na bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Asante kwa kuitazama FredFlix TZ hadi hapa.